Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani ni wengi tunafahamu kwamba kumekuwa na uhasama wa muda mrefu sana kati ya Konde Music Worldwide pamoja na WCB, yani Wasafi Classic Baby. Ni mvutano ambao umedumu kwa muda mrefu sana, hususan siku za hivi karibuni ndipo ulipokuja kuibuka kwa kiwango kikubwa sana. Previously miaka kadhaa nyuma, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yeye ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize, lakini pia alizungumza kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaogopa na waheshimu na anapenda kipaji chao kwa kiwango kikubwa sana, lakini mambo mengi yakaibuka hapa kati. Sasa jana bana akathibitisha rasmi kwamba yeye bado ni shabiki wa Harmonize, anamkubali Harmonize mpaka akagonga ile sign ya Harmonize. Wengi wao wanaikejeli kwamba imetokana na mabangi na stuff kama hizo, lakini jana mwamba ka appreciate. Unajua ni issue gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujuza na kukufahamisha nini kimetokea jana katika ukumbi wa sinema huko Mlimani City jijini Dar es Salaam, na ni kwa namna gani Diamond Platnumz ameonekana kukoshwa na staili ya Harmonize. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza maandishi alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuungana na familia ya Hatua TV duniani kote. Jana tunajua wengi Diamond Platnumz alikuwa anazindua baadhi ya video ambazo zimeshutiwa kupitia EP yake ya FOA, yani First of All, ambayo aliachia mapema kabisa mwezi Machi. Sasa wakati akizungumzia namna ya kusupport vitu vya kwetu, namna ya kusupport wasanii wa nyumbani, akajikuta anamzungumzia bwana Harmonize, ambako yeye alikuwa na haya ya kuyasema kuhusiana na bwana Harmonize. Hebu msikie hapa.
Yeah. Oh yeah.
Nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tunaweza katoa nyimbo tu. Wewe support, wewe sikujua inafika wapi.
Oh yeah. Oh yeah.
Nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tuna
Yes, hii ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo zimezua mtafaruko na maswali mengi sana, huku wengi wakisema mwamba kashindwa kujizuia, kiuhalisia bado ni shabiki wa Harmonize, lakini huku wengine pia wakisema hii ni kejeli kwamba mwamba kwenye nyimbo huwa haimbi, anakohoa tu. So hii inategemea na perception ya mtu, wewe utaichukulia upande gani na unasimama upande gani wa shilingi, lakini kiuhalisia saizi Harmonize ni moja kati ya madogo ambao wanaupiga mwingi sana. Diamond Platnumz akizungumzia wadogo zake aliowatengeneza, basi hawezi kuacha kumtaja Harmonize. Hii inakuja ni sawa tu na bwana Rayvanny pia, kwa sababu wote hawa ni wadogo ambao Nasib kawatengeneza. Tunaona jana Rayvanny kayatua nchini Tanzania, kakaa masaa machache sana na kuondoka tena kwenda nje. So aliingia mida fulani hivi akawa Dar es Salaam, lakini baadaye tena jioni tukaona yuko International Airport, Mwalimu Nyerere International Airport, akiondoka tena nchini. So hii inakuja kumpa nguvu Diamond Platnumz kwamba wale watoto ambao wanawatengeneza matunda yanaonekana, wale madogo ambao wamekuwa akiwafundisha kazi, basi matunda akiwa yanaonekana. Lakini pia katika moja ya interview zilizopita alizungumza kwamba yeye hayuko tayari kumdogosha na hapendi umdogoshe, na ndipo ambapo hasira inapompanda, ndipo ambapo mabishano yanapokuwa makubwa, kwamba huwezi ukamfanya yeye aonekane mdogo wakati yeye anaamini ni mkubwa kabisa. So Diamond Platnumz pamoja na Harmonize tutafahamu kwamba huenda ikawa ni moja ya njia nzuri kabisa ya watu hawa kuwa marafiki. Na hii inatukumbusha miezi michache tu nyuma, S2Kizzy alizungumza kwamba yeye haamini kwenye mabifu. Sisi tunaweza tukaona Diamond Platnumz na Harmonize wana bifu zito zaidi, lakini utajuaje? Labda wanapigiana simu, labda wanaongea nyuma ya pazia, utaelewa nini? Alizungumza hivyo, lakini yeye mwenyewe Diamond Platnumz jana alizungumza kwamba Unajua kwenye hizi platforms mbalimbali hususan kwa watu walioko nje, I mean, hasa wa Nigeria wanafika mbali kwa sababu wenzetu moja kwa moja huwa wanasapotiana kwa kiwango kikubwa sana. Sasa sisi hatutakiwi kuchukua hizi chuki kikweli kweli, anasema acha tuendelee kufake kama tuna beef, lakini huku ndani tunasapotiana. Ikiwezekana nitafurahi zaidi nikialikwa kwenye show ya msanii mwingine wa Tanzania ambaye watu wanaamini nina ugomvi naye ama watu wanaamini nina beef naye, au vivyo hivyo mtu huyo pia nikamwalika kwenye show yangu ambaye watu wanaamini kwamba nina beef naye, ambao watu wanaweza wakaamini ama wakahisi kwa namna moja ama nyingine tuna matatizo. So hii inaweza ikatusaidia zaidi kupush muziki wetu na kufika mbali zaidi. Turudi kwenye kikohozi. Tunajua alichokikohoa Bwana Diamond Platnumz hapa, hii ni ishara ama ni sign ambayo Harmonize anaitumia. Hebu ngoja nikusikilizishe tena kwanza, alafu tujue namna ya kuishi nayo.
Wewe support, wewe sikujua inafika wapi.
Oh yeah.
Nashukuru sana. Kama kuna maswali tuulizane. Tuko hapa tunaweza katoa nyimbo tu. Wewe support, wewe sikujua inafika wapi.
Kauli inasema tunaona mtu katoa nyimbo tu we support, huwezi jua itafika wapi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya, hiyo ndo imekuwa saini yake, na alizungumzia kwamba hii ilikuja kutokana na tabia yake ya kwamba lazima avute shisha kwanza kabla haja record, huku wengine wakisema ndo kila alichokuwa amekizungumza Diamond Platnumz, ambao sitaki sana tuyarudie hayo, lakini ni sign ambayo imekuwa ni ya Harmonize ya muda mrefu. Binafsi katika upande wa muziki sijaichukulia kwenye upande wa negative sana, kwa sababu kama inafikia hatua mpaka watu wanazungumziana kwa uwazi namna hii, inawezekana ikawa ni ishara nzuri zaidi ya huko tuendako. Lakini pia tujiulize, huyu pia ndo mtu yule yule ambaye alisema watu wameachia album hapa nyimbo 20 flop zote mbovu na hakuna hit song. Je, kwa hiki kukohoa inaweza ikawa ni kumsupport au ni kumkejeli? So tunarudi pale pale sawa na kauli aliyokuwa ameitoa kwa Steve Nyerere, kwamba wengi walichukulia kama ni sehemu moja ya kuungana na Steve Nyerere, lakini baadaye ikaja kuonekana kabisa ni ishara ya kumkejeli, ishara ya kumsanifu, ishara ya kudhihirisha moja kwa moja hayuko sambamba na hiki kinachoendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa kwa kasi na vina nguvu zaidi katika jamii kwa sasa ni tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana hata katika meza ya maamuzi katika shirikisho hawa watu wana nguvu zaidi, kwa sababu ndiko ambako burudani tuseme na wadau wengi wa burudani wanatupia jicho sana. So kama itafikia mahala hawa watu wakaungana wakawa kitu kimoja, itafikia hatua ambapo na sisi kweli tunaweza tukaenda kufanya competition na mataifa ya nje. Miongoni mwa kitu ambacho pia Diamond Platnumz walikuwa against na Harmonize ni kwamba Harmonize amekuwa nominated katika tuzo za Tanzania Music Awards ambazo yeye aliomba kabisa kujitoa, na jana akatolea ufafanuzi pia kwamba watu wasiliongelee sana hili kwa sababu yeye mwenyewe kwa ridhaa yake aliomba kutoshiriki. Kwa hivyo si vema watu wanavyokuza mjadala, kwa sababu yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliomba kutoshiriki na aliomba akapambane huko nje ili kama tobo litapatikana basi na wengine wavutwe. Unazungumziaje juu ya sakata la Diamond Platnumz kuappreciate ama kukubali sign ya Harmonize? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe, kuturn on notification pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.